Hatimaye wanajopo saba wa kuwateua makamishna wa IEBC wamekula kiapo asubuhi ya leo. Kati ya wanajopo saba waliokula kiapo ni pamoja na Profesa Adams Oloo, Linda Gaki, James Masiti, Nicodemus Bore, Koki Muli, Andrew Kipkoech, Nelson Makanda, japo Fatma Saman na Caroline Kituku hawakuhudhuria hafla ile ya kuapishwa.
I, Koki Muli Grignon, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel, do solemnly swear that I will at all times obey, respect.
Katika hafla ile, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Upeo Bi Martha Koome amewataka wanajopo wale kuheshimu matakwa ya kiapo na kutokubali kushawishiwa kwa njia yoyote ile na kutekeleza wajibu wao waliopewa kwa uwazi.
Your oath of office is not a mere formality. It is a pledge of service to the people of Kenya. It demands that you act with unwavering integrity, resisting any influence that seeks to compromise the credibility of this process. Your guiding principle must be merit and merit alone to ensure that the recruitment of the new IEBC commissioners is conducted with speed. It must also be imbued with integrity and transparency. The Kenyan people expect and deserve nothing less.
Akiwahimiza kuwateua makamishna wenye uadilifu, uwajibikaji na wazingatie vigezo vya utendakazi wao.
The future of our democracy depends on the integrity of the men and women you select to lead the IEBC. The commissioners you appoint must be individuals of untainted credibility, committed to independence, impartiality, and the principles enshrined in our Constitution.
Koome aidha amesikitika kutokana na chelewa chelewa za kubuniwa kwa tume ya IEBC kwa takriban miaka 2, jambo ambalo anasema limewanyima baadhi ya Wakenya fursa ya kupata wawakilishi wao, akipendekeza kuwa jambo kama hili halipaswi kutendeka tena.
Since January 2023, the IEBC has been unable to fully discharge its constitutional mandates, creating significant gaps in our electoral process. And the effects of this vacuum, ladies and gentlemen, have been far-reaching.
Wanajopo hao wameapishwa baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto.